Hii ni K News habari.
Ifumbo oye!
Ifumbo! Sasa naomba tusikilizane.
Ifumbo kuna wachawi, wananchi wamefukuzwa, wamepigwa, wamenyanyaswa. Kuna kakaangu Martini, sijui na wajibu gani. Kwa hiyo mheshimiwa, hawa wanaotaja ni chachu ambao wanaifumbo, tukiwaona hivi kwa macho yetu tunahisi wanataka kukuharibia wewe na mpira na mama kule. Ifumbo hizi kura zote za kwako.
Kuanzia muda huu tuone wale watu wamesimama kwanza.
Tunatakiwa tufunge mto Zila na katazo la mkuu wa wilaya ya Chunya. Lakini tuliendelea kuwa watulivu, tumeendelea kuomba, kusikiliza. Unaoona wananchi wa Ifumbo hapa ni mto Zila kuvamiwa na wageni ambao tuwafahamu, wakati barua inakataza wenyeji, ila barua sijui zimetoka wapi, zimewaleta watu siwafahamu. Wananchi wamefukuzwa, wamepigwa, wamenyanyaswa. Leo anakuja hapo, tunataka kuambia nini? Brother Gurukia leo sijui utakuja na majibu gani kwa hili, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema tunaharibu mazingira, wewe mwenyewe umewaleta hao. Sasa tukubaliane, kama wataalamu wako wako watatu wanne, utawafuata wataalamu, utatufuata sisi. Sisi la mwisho, la mwisho, la mwisho, kwa hii tunaomba watu wale tutoe, sio kuelimishana, waondoke Ifumbo na sisi tunawekezaji waondoke asubuhi asubuhi.
Kilio chenu cha kutaka wale watu waondoke, sisi tumekipokea na tunaenda kukifikisha kwenye mamlaka husika. Sauti yenu ni nani? Si ndio? Ndio maana leo nimekuja kwenu kuja kuongea na nyinyi. Sawa? Nyinyi wote hamwezi kama mlivyo mkaenda kwa mkuu wa wilaya kundi lote hili. Wote kama mlivyo hamwezi kwenda kwa mkuu wa mkoa wala kwa waziri. Sawa? Ndio maana mimi mwakilishi wenu nimekuja kwenu kuwasikiliza, ile sauti yenu mliyosema niipeleke inakohusika.
Viongozi wetu ikiwepo huyo mwenyekiti umekaa naye hapo na mtendaji wa kata nadhani aliyepita, wamewahi kuwekwa ndani kwa ajili ya kuchimba watu kuchimba wananchi kuchimba mto Zila. Nadhani unalo jibu. Katazo lilikatazwa kwa hali ya juu. Amekuja DC hapa amefanya mkutano na wananchi, akasema mkitaka kukosana na mimi mchimbe mto Zila. Kutokana na huu mto, makatazo ambayo yalifanyika na serikali, na hapo hakuna kauli yoyote iliyotuthibitisha sisi wananchi kuwa tumeruhusu. Ni kuombe, niombe tekeleza, na unapoendelea kutekeleza kuanzia muda huu tuone wale watu wamesimama kwanza.
Mapato yote ya madini huwa yanatoka kwa wachimbaji wadogo, ikiwa pamoja na Ifumbo, ikiwa ni pamoja na vijiji vyote, maana karibu kila mahali Chunya kuna madini aina ya dhahabu. Sasa kwa utaratibu huo hakuna mtu aliyekatazwa kuchimba. Kwa hiyo mfike ofisini muombe leseni, na wale ambao wana leseni pale.
Wala
Sasa kwa habari ya mto Zila, tungeuacha ukifanyika katika shughuli hizo ambazo mmeziona, uharibifu ungekuwa ni mkubwa kuliko ambavyo tumefikiria. Kwa tafsiri kwamba tunaomba tusikilizane sasa tupate ufafanuzi. Kwa tafsiri kwamba walikuwepo Warusi walichimba hapa, lakini waliondolewa. Walikuja watu wengine kuchimba chini ya STAMICO, walifanya utafiti na wakazuiliwa. Baada ya hapo mto Zila imebidi ubakie. Sasa Wanaifumbo tulijadiliana kwa kina sana. Dhahabu iliyopo ndani ya mto Zila inatoka milimani kwenye maeneo ambayo kuna leseni. Sasa katika milima ni maeneo lindwa, katika misitu ni maeneo lindwa, na katika mito ni eneo lindwa. Dhamira ya serikali kuzuia ni kuhakikisha kwamba rasilimali hizo zinatumika katika hali ya uendelevu kwa ajili ya kufaidisha vizazi vya sasa na vinavyokuja.
Mimi sio mwakilishi wenu, nimeyapokea na mimi kama yalivyo, na ndio maana wapo waandishi wa habari, naenda kuyafikisha kule ili wao wenye maamuzi waje wafanye maamuzi. Sawa sawa, eh? Mimi uwezo wa kuamrisha wasome kazi sina. Mimi sina. Na hawa pia, hawa sio waliotoa hivyo vibali.
Hii ni K-News habari.